Kenya.
Kulipia mwanamke school fees hakuna uhusiano na yeye kukuacha kutafuta mwanaume mwingine.
Ladies, I am in shock. Can you imagine I have just discovered the loan that my hubby got from me used to establish a business for his mpango wa kando. He hasn't even paid my money back. What do I do? This I was told by his confidant.
Mm.
Kwa Kiswahili jamani, huyu dada anaitwa Lydia Somebody anasema kwamba amegundua hela ambazo mume wake alimkopa ambazo hadi kufikia leo hajamlipa, eti alizitumia kumwanzishia mpango wake wa kando biashara.
Mm. Mm. Mm.
Labda kufuatia corona, labda mpango wa kando alifutwa kazi. Hiyo nimesema labda, hiyo ni mimi naongeza. Anyway, huyu mume anasema kwamba, I mean, huyu dada Lydia anasema kwamba hizo hela ambazo mume wake alimkopa alizitumia kumwanzishia mpango wa kando biashara, na ameambiwa na confidant wa mume wake, na anasema kwamba hadi kufikia sasa hata hizo hela mume wake hajamrudishia.
Mm. Mhm. Okay. Mm. Mm.
Anaomba ushauri,
Shauri gani sasa hapo?
afanyeje?
Juu ya si ni pesa, si aitishe tu pesa, alipwe pesa yake. Si ni kuitisha tu nani, nilikupatia mkopo wangu na umekawia kunilipa, unanilipa lini? Hiyo ni number one. Number two, tena ukikopeshana pesa na mume wako ama mke wako, ukidai labda kama uko tayari mwanze kugombana pale nyumbani, mkosane, muite wazazi, muite pasta, lakini kama unapenda amani yako, too bad. Hizo details hizo zingine ambazo amepata hazihusiani. Wacha niseme vile nilisema jana. Hizo details ambazo amepata kuhusu vile hiyo loan ilitumika hazihusiani na yeye kulipwa loan. Imagine.
So what you are saying is kama ni loan alipwe tu, na si amediscover.
Alipwe tu. Kama ni kudai loan, adai tu mume wako amwambie wewe na nini aje, hii pesa utanilipa ama ni nini?
What I'm thinking, huyu dada kitu ambacho kimemuuma sana, ndio maana amesema can you imagine. I think kitu ambacho kimemuuma sana ni kwamba kugundua hizo hela zilitumika kufungua biashara ya mpango wa kando. Labda hizo hela mume wake angezitumia vizuri kufungua biashara yao wawili, labda kumpa mamake, labda kumpatia rafiki yake, haingekuwa shida, haingekuwa issue. So saizi she's dealing with two things. Amediscover the husband is cheating on her. Wajua, amediscover mme wake amesaliti penzi lake, na pili amediscover hela zake pia zimetumika. Ah, huyu mwanamume pia ni jambazi, sio vizuri.
Kwa nini watu waenda kutafuta mambo ambayo yatawaudhi? Yeye pia alikuwa anatafuta nini ndio akajua ati kuna mpango wa kando.
Ah, si poa.
Whichever way, Melody.
Si fair, Jerida, it's not right. Jerida, si poa.
Point ambayo iliyoko hapa ni kwamba mtu yuko na deni lako, muitishe. Lakini kile naweza nikakwambia, kwa sababu ni mume wako, itisha pesa kama uko tayari muanze ugomvi. Hayo mengine ya mpango wa kando, kusema ule ukweli, hayahusiani na wewe kupeana loan. Ukipeana hukuuliza pesa zinaenda kufanya nini, ama ulipatiwa sababu ingine na ukaiamini. Kwa sasa wewe itisha loan yako, pesa ambazo ulikopeshana, kama ni kurudishiwa urudishiwe, kama ni kugombana mgombane, muite wazazi, muite pasta, muite kila mtu. Mwisho wa siku hata hao wote watakaokuja watasema kwamba nyinyi kwa sababu nyinyi ni familia hamwezi kudaiana pesa. Hayo mengine ya mpango wa kando ni details ambazo hazihusiani na mtu kulipwa loan.
So what you are saying is, kama mimi ninakuelewa, ni kwamba tuwe makini sana wakati tutakopeshana katika mahusiano.
Yes. Yes.
That is the first point I think you're trying to put across, kwamba tuwe makini sana wakati tutakopeshana hizi hela katika mahusiano, kwa sababu kudaiana ni balaa.
Exactly.
Lakini hapo nimepata.
Bas. Exactly.
Mwanamme wewe, ndugu yangu, yani kabisa usimame umkope mke wako hela. Umemsaliti katika ndoa, umesaliti penzi lake katika ndoa. Usivyo na utu tu kweli, uchukue hizo hela uende kufungua biashara kwa mpango wa kando. Kama unajiamini umekomaa vizuri, si utafute tu pesa zingine umfungulie mpango wako wa kando biashara. Lazima umkope mke wako hizi?
Naweza nikarudia.
No, ngoja. Kama wewe mwanamme umetosha kuwa na mpango wa kando, kama wewe mwanamme kabisa you can take care of 2, 3, 7 families. Mbona unarudi kwa pesa za mama watoto? Mbona unarudi kwa pesa za nyumba? Si uende utafute kwengine, si ungekopa maboys? Si ungekopa maboys uende kufungulia mpango wa kando biashara?
Nikwambie mali ambapo makosa hutokea katika mojawapo ya mambo ambayo huleta shida katika mahusiano, kuchanganya mambo.
That is wrong, Jeridah. That is wrong.
Nimeshakaa na wanaume, nimejifunza vile wanaume hureason. Hapo unachanganya vitu mbili different. Wacha kuchanganya, usichanganye Pesa za kukopeshwa na mpango wa kando.
Huku kwenda huku.
Don't mix them.
Exactly.
They are not the same thing.
What we are saying is, wewe
No, hizo ni vitu mbili tofauti. Pesa nilikukopesha nitakulipa, ya mpango wa kando utaanza siku ingine. Don't mix them.
kama unajua, nitarudia kwa hilo kabla ya kupokea hisia zako msikilizaji. Kumbuka kikubwa ambacho Lydia anauliza ni afanyeje.
Wacha nikunywe maji kwa hiyo story.
Lydia anauliza afanyeje, tusi get into this discussion mpaka tukapoteza msikilizaji. Lydia anauliza afanyeje, amegundua hizo pesa zimeenda kwa mpango wa kando. Lakini mimi nataka tu bado ni stick na huyu mwanamme. Tafadhali ndugu zetu, tafadhali ndugu zetu.
Vile amegundua imemsaidiaje? Si imemchoma tu roho.
Kama
Dai pesa. Details zingine wacha.
ngoja niongee. Kama umekomaa kabisa, umetosha kuwa na mipango za kando, wachana na pesa ya mama ya mwenye nyumba. Usiguze pesa ya mama mwenye nyumba.
You're exaggerating. It's not that bad.
It is bad.
Ni pesa tu kudai ulipwe. Mpango wa kando utaiamkia siku ingine.
Hapana, si umtafutie pesa kwa maboi, si ukope ndugu zako.
Toka huko. Wacha tu deal na pesa kwanza.